Naam, ndugu msikilizaji, karibu sana, na hii ni sehemu ya pili. Hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri kabisa na ya kusisimua, simulizi inayokwenda kwa jina la Mbuzi wa Kafara. Hii ni sehemu ya pili. Basi kama haukuanza na sehemu ya kwanza, na kushauri kwanza ungeanza na sehemu ya kwanza ili uweze kupata mwendelezo mzuri. Na msimulizi wako Lee, niite kama Lee. Basi nisikuchoshe, tuendelee na sehemu ya pili. Kange akaendelea kusema, wale paka watatu wote wakawa wananitizama machoni kwa pamoja, huku wakitoa sauti za kustaajabisha. Niliogopa sana, lakini nilijipa moyo nikasema kwamba ngoja niwapuuzie wale paka, nielekee kwenye mlango wa shangazi nikagonge hodi kwa ajili ya kuomba msaada. Lakini nilivyopiga hatua kadhaa kwenda mbele, wale paka watatu ghafla waligeuka na kuwa watu watu kabisa. Na watu wenyewe ni wale wachawi niliowaona usiku wakiwanga kule nyumbani kwetu, yaani shangazi, mama Sengenge pamoja na wenzie wawili. Kiufupi ndo walikuwa wamerudi nyumbani baada ya kutoka kuwanga. Mama yangu. Basi nilikimbia kwa kasi sana kurudi nyumbani, kwa maana niliyoyaona hayakuwa ya kawaida sana. Paka watatu kubadilika mbele ya macho yangu na kuwa wachawi niliowaona usiku. Hii jambo lilistaajabisha sana. Wakati nimepatwa na wenge la kukimbia wakati narudi nyumbani, muda huo sikuwa nimevalia viatu, nilikuwa pekua. Kwa bahati mbaya nikakanyaga kibanzi cha mti, kibanzi ambacho kiliingia ndani ya unyayo wangu na kuniumiza sana. Nilianguka na kubimirika kando. Pale nilipoangukia nilihisi kama wale paka watatu wako karibu yangu, ingawaje niliumia mguu, yani niliumia, lakini bado nilihisi kama wale paka ndo wapo karibu yangu. Kwa hivyo sikuhisi kama na maumivu sana. Na muda huo mguu wangu ulikuwa unavuja damu, lakini nilijitahidi kuongeza mwendo ili nikimbie. Na kweli nilifanikiwa kujikokota mpaka kufika nyumbani. Nikaingia ndani huku nikiwa na maumivu makali sana mguuni mwangu. Kange akaendelea kusema, nilipumzika kwa sekunde kadhaa huku nikitizama kile kibanzi kilichoingia ndani ya mguu wangu. Nikajaribu kukitoa, lakini maumivu yake yalikuwa ni makali mno. Yaani maumivu yake yalikuwa ni makali kuliko hata muda kilivyoingia mguuni. Basi ikanilazimu niache kutoa kile kibanzi mguuni, niendelee tu kuugulia maumivu. Na taratibu kabisa nikasogea chumbani kwa mama ili nimwangalie hali yake, anaendeleaje mamangu mzazi. Nilimkuta mama akiwa ametulia tu kitandani na mapovu meupe mdomoni yalikuwa yanamtoka. Nikatafuta kitambaa ili niweze kumsafisha kinywa kwa kuondoa yale mapovu, lakini nilivyomtizama vizuri mama yangu mzazi alikuwa tayari ameshafariki dunia muda mrefu sana. Kwa maana mama hakuwa anapumua wala hakuwa anajitikisa. Na muda tangu nimetoka nyumbani kwenda kutafuta msaada, yani mpaka naenda kule kwa shangazi na kutana na wale paka narudi, yani muda huo yalishapita masaa kama mawili hivi. Na ile hali yake mbaya mama, kwa hivyo haikuwa rahisi sana kupona na kuwa mzima. Mungu wangu. Basi nikajaribu kumwamsha mama nikidhani kwamba pengine amelala tu. Pengine mama yangu mzazi amelala kutokana na hali mbaya aliyokuwa nayo. Lakini ilikuwa ni sawa sawa na kazi bure. Ni kazi bure tu niliokuwa naifanya. Mama hakuweza kunisikia, hakuweza kunisikia kabisa. Hakukuwa na uwezekano wa mama yangu mzazi kuamka tena. Kiufupi, mama alifariki dunia. Sasa nimebaki mimi peke yangu Kange, kijana wa kiume mwenye umri wa miaka 12. Nitafanya nini? Baba mzazi alishakufa, dada yangu mkubwa alishakufa, na mama ndo huyo ameondoka. Pale nimebaki mimi peke yangu. Ndugu msikilizaji, muda huo ilikuwa bado asubuhi, haijapambazuka vizuri. Nilishikwa na uchungu sana, nikaanza kudondosha machozi. Lakini nje Nilisikia paka wakitoa sauti za mlio, na tena sio paka mmoja niliowasikia. Yaani nilisikia sauti za mlio wa paka zaidi ya mmoja. Ni dhahiri kabisa wale paka wamerudi kunidhihaki kufuatiwa na kifo cha mamangu mzazi. Sasa nikawa na maumivu mara mbili. Kwanza kibanzi kilichoingia mguuni mwangu, lakini pia kifo cha mamangu mzazi. Basi nikakaa nikiwaza, je, shangazi mama Sengenge ameuchukua uhai wa mama? Hiyo sentesi ikaingia kichwani mwangu, ikinizidishia maumivu makali sana moyoni. Nililia kwa uchungu, nililia sana, lakini ilikuwa ndo hivyo, haina namna. Basi nikafunga kidonda changu mguuni kwa kamba na kisha nikatoka nje ili kuweza kuita majirani, hata kama wanaishi mbali, ilikuwa namna niende nikawatafute majirani, nikatoe taarifa kwamba mama amefariki dunia. Kwa sasa nilielekea upande wa pili kutafuta majirani wengine na sio ule upande wa shangazi. Nilifanikiwa kufika kwenye nyumba kadhaa za hao majirani wetu. Nilivyojitambulisha kuwa natokea sehemu gani na kuna msiba wa mamangu mzazi amefariki, majirani walishikwa na taharuki na kusema, kwa hiyo wewe ni ndugu wa mama Sengenge, ule ukoo wa kichawi? Hapana, hapana, hatuwezi kuugusa kule. Huyo mama yako kamzike mwenyewe wewe mtoto. Yaani ukigusa tu ile ardhi ya kichawi kule ni sasa kama yani umegusa kifo. Kiufupi, majirani wote walinikataa. Walikataa kabisa kunisaidia kwenda kumzika mama. Kusema ukweli, niliumia sana. Majirani walikuwa wanaogopa kwenda kule kwa sababu kijiji chetu kilikuwa kinasifika kwa uchawi, yaani uchawi wa hali ya juu. Kwa hivyo mtu ukigusa kule ni sasa kama umefuata kifo. Muda na saa yoyote unaweza ukafariki, yani unaweza ukalogwa na ukafa. Kwa hivyo ndio maana hata majirani walikuwa wanaogopa kwenda kutoa msaada. Maumivu moyoni yalinizidi maradufu. Maumivu moyoni yalinizidi maradufu. Sasa nitamzikaje mama ingali kwamba mimi ni mtoto mdogo? Majirani wanaogopa kwenda nyumbani kwa sababu sisi ukoo wetu ni wa kichawi. Kange mimi niliendelea kuzunguka zunguka nikitafuta msaada, lakini ilishindikana. Kila sehemu ninayokwenda hawakuwa wananipa majibu tofauti na ile sehemu ya mwanzo. Basi kama masiala, jioni ikaingia. Muda huo niko kijiji cha pili nikitangatanga. Mimi Kange nikafa moyo kabisa wa kupata msaada. Yaani nikafa moyo kabisa ni kwamba nimeshakosa msaada kabisa, kwa sababu kila watu nikienda nikiwaambia natokea kijiji fulani, tayari taswira inakuja kwenye akili zao kwamba kile kijiji ni kijiji ambacho kimeshindikana kwa uchawi. Kwa hivyo wasingeweza kwenda kuweza kunisaidia kumzika mama. Hapo mpaka jioni imeingia, sikuwa nimekula kitu chochote kile tangu asubuhi. Pia njaa ilikuwa inaniuma sana sana zaidi ya sana. Basi taratibu nikaanza kurudi nyumbani, huku giza nalo likiwa linazidi kuingia. Basi kwa bahati nzuri njia ya nyumbani nilikuwa naijua, hata kama sikuwa na taa na hata kama ilikuwa ni giza, lakini njia ya nyumbani nilikuwa naijua. Mimi Kange nilivyofika ndani ya pori, ghafla nikasikia Kange, Kange, Kange. Sauti inaniita mara tatu. Basi nikasimama na kukodoa macho mithili ya mjusi aliyebanwa na mlango. Nikatafuta sauti inakotokea ni wapi na ni nani aliyekuwa ananiita usiku ule. Sikutaka kuitikia. Nikazidisha mwendo na kuondoka zangu, lakini nikasikia tena sauti kama ile ile ya mara kwanza inaniita. Kange mjukuu wangu, najisikia vibaya sana ninapokuona ukiwa kwenye hali ya mateso kiasi hiko. Kwa nini wanakutesa ingali kwamba wewe ni mtoto mdogo usiye na hatia? Yale maneno yaliniingia kidogo, Basi baada ya hayo maneno kuniingia, ilinibidi nisimame sasa na kuuliza. Nikauliza, kwani we ni nani na kwa nini unaniambia haya? Ghafla mbele nikamwona bibi aliyekuwa akitembea na mkongojo taratibu akinifuata. Mimi nikaanza kurudi nyuma kwa uoga, kwa sababu sikuwa namjua yule ni nani, lakini pia ule ni usiku, alafu pia ni porini na unakutana na mtu ambaye humjui. Hapana, au je ndo wachawi wameamua kunifuata mpaka huku? Nikawa najiuliza maswali ambayo sikuwa napata majibu yake hata kidogo. Yule bibi akasema, hata usiogope mjukuu wangu, usiogope kabisa, mimi ni bibi yako. Sasa sikiliza, majirani wamekataa kukupa msaada kwa sababu wanaogopa uchawi wa shangazi yako Mama Sengenge. Aya mjukuu wangu, basi twende nikusindikize nyumbani. Basi nikaanza kupata moyo kwa kupata msaada wa yule bibi aliyejitambulisha kwamba yeye ni bibi yangu, lakini nilikuwa na shauku sana ya kutaka kumjua zaidi yule bibi ni nani haswa. Na yule bibi akasema, Mama Sengenge na kikundi chake cha wachawi wanafanya haya yote kwa sababu wameshindwa kumpata mbuzi wa kafara. Lakini usijali, wewe kuanzia sasa uko salama, yaani usijali kabisa, naondoa shaka Kange. Basi nikashindwa kabisa kuelewa mafumbo ya yule bibi, eti shangazi na wachawi wenzie wanafanya haya yote kwa sababu wameshindwa kumpata mbuzi wa kafara. Sasa mbona shangazi pale kwake anafuga mbuzi, anakosaje kupata mbuzi wa kafara? Pengine matambiko sijui manini nini hayo, anashindwaje na kati pale kwake shangazi anafuga mbuzi? Hii kauli sikuielewa kabisa. Bibi, mbuzi mbona shangazi anafuga pale kwake, sasa kakosaje kupata mbuzi wa kufanya sijui matambiko sijui kafara? Nikamuuliza hilo swali yule bibi, na yule bibi akasema, usijali, utajua nini namaanisha mjukuu wangu Kange, wala hata usio na wasiwasi ya kwamba mbuzi wa kafara namaanisha nini na kwa nini shangazi yako Mama Sengenge alikuwa anamhitaji mbuzi wa kafara na kwa nini amemkosa huyo mbuzi wa kafara. Yule bibi, huwezi amini, alizidi kunichanganya kabisa kwa mafumbo aliyokuwa anayaongea. Nilizidi kuwaza na kuwazua, alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha nini haswa? Bibi alikuwa akitembea pasipo na shaka ya aina yeyote, huku akiimba nyimbo zake anazozijua yeye. Umbali wa kutoka kule nilikoenda kutafuta msaada mpaka nyumbani ulikuwa ni wa masaa kama 2.5 mpaka masaa 3 kwa kutembea na mguu. Basi tulikaribia kufika nyumbani, giza sasa likawa limeingia totoro. Nilibahatika kumuona bibi anagusisha vidole vyake viwili, yani kidole gumba na kidole kinachofuata, yani kama anavipekecha pekecha hivi na kuvigusisha, kisha zikatoka cheche cheche za moto ambazo zikawa kama mwali wa moto. Huo mwali ndio tulioutumia kama taa kwa ajili ya kuangaza. Hauwezi amini, yani bibi kapekicha pekicha tu vidole vyake mkononi, umetoka mwali wa moto. Mungu wangu, ama kweli kile kijiji chetu kilikuwa ni kijiji cha wachawi na imani za kishirikina haswa haswa. Basi tulipokuwa tunakaribia kufika nyumbani, nikaona uwanjani kwetu kuna watu wanacheza ngoma. Yaani kuna watu wanacheza ngoma fulani hivi, ngoma ambazo sikuwa nazielewa. Kwa mbali kabisa tukawa tunaona kuna watu wanacheza ngoma. Sasa mimi nilishangaa, na muda huo kumbuka ndo usiku ndo unaingia sasa. Wale watu ni wakina nani? Basi tulipozidi kusogea karibu, niliona watu kama wachawi ambao niliowaona ile siku na shangazi. Pia wale watu niliona wakiwa hawana nguo hata moja, yani wako uchi wa mnyama, ni dhahiri kabisa ni wachawi. Bila shaka walikuwa ni wachawi, wamekuja tena nyumbani kwetu kuhanga. Lakini kwa ile siku Walikuja mapema sana na sio usiku wa manane. Miongoni mwa wale wachawi waliokuwa wanacheza ngoma uchi pale uwanjani kwetu, pia alikuwapo shangazi Mama Sengenge. Nilizidi kuogopa, lakini wale watu walipomuona tu yule bibi ambaye niliyokuwa naye, walitimua mbio kwa kasi sana na kutokomea pasipojulikana. Yaani walikimbia wakionyesha kuwa wanamuogopa sana yule bibi. Basi nikazidi kujiuliza maswali, yani kwamba yule bibi ni nani? Na kwa nini wachawi wanakimbia wanamuogopa yule bibi? Yaani baada tu ya kumuona yule bibi wakatimua mbio na kuondoka zao. Sasa huyu bibi ambaye mimi ninaye ni nani haswa? Basi wale wachawi walitimua mbio na kuacha vibuyu vyao pale uwanjani. Waliacha vibuyu vyao, waliacha ngoma zao na kila kitu chao walikiacha pale uwanjani. Wote walitokomea msituni pasikojulikana. Yaani walisahau hata kubeba vikorokoro vyao. Bibi aliendelea kuimba nyimbo zake huku akinisihi kwamba niwe na amani. Na tulivyofika pale uwanjani ambapo kulikuwa na vibuyu vya wale wachawi, bibi alivitemea mate vile vibuyu pamoja na vikorokoro vya wale wachawi vyote akavitemea mate. Baada ya kuvitemea mate, vile vitu vyote vikaanza kushika moto na kuungua. Basi mimi nilizidi kuogopa. Mimi nilizidi kabisa kuogopa. Yaani bibi katemea mate vibuyu vya wachawi vyote vikaungua. Basi baada ya vile vibuyu kuungua, yule bibi akasema, "Kange, fungua hiyo kamba uliofunga hapo mguuni mwako chini." Kwa sababu muda huo kumbuka, nilikuwa nina kidonda kutokana na yale majeraha niliyoyapata kule kwa kipindi nilivyoenda kwa shangazi Mama Sengenge kuomba msaada. Nilivyokuwa nakimbia kurudi nyumbani nilikanyaga kibanzi. Kwa hivyo nilikuwa na kidonda mguuni. Sasa huyu bibi akaniambia kwamba nifungue. Basi na mimi nikafungua hiko kidonda. Baada ya kufungua ile kamba ya iko kidonda, kidonda kikaonekana, kidonda ambacho kilianza kuoza na kutoa wadudu. Nilistaajabu sana. Yaani kidonda cha jana leo kinatoa wadudu. Kwa sababu ilikuwa ni jana, nilipata hiko kidonda, leo kinatoa wadudu. Ama kweli hakikuwa kidonda cha kawaida. Bibi aliushika mguu wangu na kisha kunitoa kile kibanzi cha mti kilichoingia mguuni mwangu. Lakini baada ya kutoa kile kibanzi, ghafla kibanzi kikabadilika na kuwa hirizi nyeusi. Kumbe hakikuwa kibanzi cha mti, ilikuwa ni hirizi ya kichawi. Yaani huko msituni wakati nakimbia kutoka kule kwa shangazi Mama Sengenge baada ya kukutana na wale paka, niliona kama nimekanyaga kibanzi vile, kumbe sio kibanzi. Nilikuwa nimekanyaga hirizi nyeusi imeingia ndani ya mguu wangu. Nilizidi kuogopa sana. Nilizidi kuogopa sana baada ya bibi kuitoa ile hirizi. Basi baada ya yule bibi kuitoa ile hirizi kutoka mguuni mwangu, akafungua pindo la kanga yake na kutoa unga mweusi, kisha akaupaka kwenye kidonda, na kile kidonda cha mguuni ghafla kikarudi kuwa kama awali. Yaani nikapona hapo hapo. Ndugu msikilizaji, haya matukio yote yalizidi kunishangaza sana na nikashindwa kuelewa kabisa kabisa kabisa. Haya ninayoyaona, ninaona live au naota? Kange mimi kijana mwenye umri wa miaka 12. Yaani nikashangaa kwamba baada ya kupakapaka ule unga mweusi ambao kawatoa kwenye pindo la kanga yake, kidonda ndo kimepona kabisa kabisa, eh? Au labda ananitania, ananifanyia mazingaombwe. Lakini nilivyogusa na kuangalia vizuri, ni kweli kile kidonda kilikuwa kimepona kabisa. Ni kweli kabisa kile kidonda hakikuwa kidonda cha kawaida, kilikuwa ni kidonda cha kichawi. Lakini niliendelea kujiuliza, haya yote Kwa nini yananitokea mimi? Yaani haya mambo yote kwa nini yananitokea mimi? Mimi ni nani jamani? Kwa nini na nimefanya nini? Bibi baada ya hapo akasema, Kange, bila shaka mamako yuko ndani. Aya, twende tuingie ndani sasa. Basi tuliingia ndani kwa sababu muda huo tulifikia nje kwanza. Kwa hivyo tukaingia ndani, ingawaje tayari usiku ulishaanza kuingia. Ilikuwa ni majira ya saa 1 hivi au saa 2 za usiku tayari. Basi wakati tunaingia ndani, ikanilazimu nianze kumuuliza yule bibi. Ilinilazimu nianze kumuuliza maswali kadhaa, yani wakati tunaingia ndani sasa. Bibi, mbona sielewi haya yote ni kwa nini yanatokea? Na ni kwa nini yananitokea mimi? Naomba nieleweshe tafadhali. Baada ya kusema hayo, bibi akasimama na kunigeukia. Bibi akanitizama kwa muda na kisha akasema, yaani chanzo cha haya yote kutokea ni kwamba Mama Sengenge pamoja na wachawi wenzie wameshindwa kupata mbuzi wa kafara. Yaani wameshindwa kumpata mbuzi wa kafara. Usijali Kange, wewe twende ndani. Basi tukishafika huko ndani ambako mama yako amefariki, nitaweza kukueleza vizuri. Muda huo yule bibi alirudia tena kwa mara ya pili ile kauli yake ya kwamba Mama Sengenge na wachawi wenzie wameshindwa kumpata mbuzi wa kafara. Alizidi kunichanganya kabisa.